Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi na walezi, tuwahimize kwanza hawa watoto ambao ndio baada ya kuondoka kwetu taifa la Uislamu litakuwa ni hili. Tutawaacha katika mazingira gani kama wasiposoma dini? Ni nani wa kuhimiza? Ni nani wa kuhamasisha? Ni nani wa kusimamia? Ni sisi wenyewe wazazi na walezi. Lakini isitoshe tu kusoma kwa hawa watoto, wito wangu kwenu kina baba vile vile tunatakiwa tusome, na darsa la kina baba ni lipo. Baada ya dhuhuri kuna darsa, lakini kuna darsa maalum litaanza rasmi siku ya Alhamisi, kila baada ya swala ya maghribi. Hapa kutakuwa na darsa la watu wazima. Masomo tunayoyafundisha siyo ya alif b, tunafundisha masomo maalum yatakayomfanya huyu mtu mzima ajue wajibu wake katika mambo ya kiutu uzima, namna gani atashughulika na tahara yake, namna gani atashughulika na ibada yake. Haya mambo ndiyo mambo ya msingi. Ukitaka alif b utapangiwa kama utahitajia hilo. Sasa mtu asione uzito kuja akahisi kwamba akifika hapa msikitini tunamuuliza hebu soma alhamdu, wewe mzee mzima hujui soma alhamdu. Hatufanyi hivyo, hatufanyi hivyo. Kwa hiyo pia kina mama mnatakiwa msome, na nyinyi ndio mna mambo mengi ambayo mnatakiwa muyajue. Wanaume mambo yao kisheria ni machache sana katika masuala ya tahara, mambo ni machache sana, lakini kina mama mambo yao ni mengi mno. Na hapa sio mahala pake, kwa sababu mchanganyiko huu ni mchanganyiko ambao wenzetu hao naona wanacheza hapo, lakini anaingia moja kwa moja akilini. Tukitoka hapa mtasikia mtaani wanayazungumza. Kwa hiyo watu wazima, kina mama, mnatakiwa mjitokeze. Ni lini tunafanya jambo hili la kusoma? Tutawaambia utaratibu namna gani utakavyokuwa. Lakini la mwisho, kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Waislamu, katika kutoa, Mungu hajakuwekea sharti utoe milioni ngapi wala laki ngapi. Hizo milioni atakupangia uzitoe kutokana na namna ulivyojiandaa katika maisha yako na shughuli zako za kibiashara. Lakini kama ni muumini wa kawaida, unatakiwa utoe kiasi kidogo umpe Mwenyezi Mungu ili kukusaidia huko mbele ya safari. Kwa hiyo kwa wale Waislamu na wakazi wa eneo la Majengo na Kambarage, ile kazi tuliyopeana ya kuzunguka mitaani, kazi hiyo niliifanya na nikasema kuambia Waislamu wa eneo la Majengo na Kambarage, kauli hii ninasema hivi sasa haihusu maeneo mengine, kwa sababu inawezekana viongozi wao wamekwisha ongea nao au hawajaongea nao. Nazungumza niliongea nao wa eneo hili kwamba sasa kuanzia mwezi wa 10, nafikiri tunaanza kesho, kila wiki Waislamu tutatakiwa tutoe shilingi 2000. Mamurshidi watapita kukusanya hizo fedha ili ziweze kufanya kazi ya kumhudumia Mwenyezi Mungu na kuhudumia Uislamu. Kwa hiyo inshallah, jambo lingine la mwisho kabla ya kumalizia hotuba yangu ni kwamba nilipita na wazungumzia Waislamu katika eneo letu, na hapa kwa kuwa mpo wengi sasa, natoa tamko kama kiongozi kwa wote. Kuna kitu kinachoitwa ndoa mseto. Ndoa mseto ni maisha wanayoishi mwanamke na mwanaume bila ndoa. Ndoa mseto, unamkuta mwanaume ni Ramadhani, mwanamke ni Paulina. Unamkuta mwanamke ni Hafsa, halafu mwanaume anaitwa nani? George. Wanaishi kama mke na mume. Hili jambo Kiislamu hatuwezi kulifumbia macho, tutalichukulia hatua kwa nguvu zozote. Kama unahitaji salama, maana Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamepata salama Waislamu wote kutokana nini? Na kauli zake na nini na mkono wake. Sasa hatuwezi kuridhika wala hatuwezi kukubali kumuona Muislamu kila siku anaishi na mtu asiyokuwa nani? Muislamu, halafu anampa haki ya kumwita mume wangu, mke wangu.
Hilo jambo halipo. Kwa hiyo kina baba kama mpo hapa, mamurshidi watasema, bwana, katika mtaa wangu kuna kijana fulani hivi anaishi na mwanamke ambaye si Muislamu, tutakuja mpaka kwako. Au kuna mama fulani anaishi na mwanaume ambaye si Muislamu, tutakuja tu. Hili lina kaukakasi kidogo hili la John na Hafsa lina kaukakasi, kwa sababu mara nyingi hawa kina mama walivyo madhaifu maskini wanahisi vile vya 2000 2000, 3000 3000 wanavyoachiwa asubuhi ndio maisha yake, kwamba kama ataachana na huyo John ataishije? Haya ni mawazo finyu. Nyinyi kina mama ndio mliotubeba matumboni. Kabla ya kutuzaa nyinyi tulikuwa tunakula nini humu tumboni? Leo hii umekuwa mtu mzima na akili zako, una uwezo ukafanya jambo lolote, utishike na swala la kufa kwa ajili ya njaa. Inawezekana kweli? Machokoraa wanaishije? Wanakula nini? Kwa hiyo tunaomba kama una mawazo ya kwamba mimi nikiachana na John nitaishije, basi mrejee Mola wako. Kumbuka wewe ndio mzazi, wakati umembeba mtoto tumboni miezi 9, ulikuwa ukikata tonge unamkatia na yeye anakula, linapitia wapi? Tusiwape watu mamlaka na majukumu ambayo si yao. Swala la riziki ya mtu ipo chini ya dhamana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao wanaishi Waislamu kwa Waislamu hawajaoana, hao ni rahisi sana, hao ni rahisi sana. Lakini cha kushangaza, kuna muujiza mwingine. Kuna mzazi ana hakika kwamba binti yake amewekwa kimada na bwana fulani, hilo halimshughulishi wala roho haimuumi, na asubuhi anakwenda mpaka kwa mwanaye kumtembelea mkulima wake, mmeamkaje baba, mnaendeleaje, huyu wa jina langu hajambo, haoni vibaya. Hatua zinachukuliwa sasa, afungishwe ndoa. Akiambiwa baba, samane yule mwanao yule binti yako sasa tunamfungisha ndoa. Hamwezi kumfungisha ndoa mpaka kwanza atoe mahari, ndoa isifungwe. Kuta wazee wanaweka nini vikwazo? Maisha ya kuwekwa kimada mwanaye anaona ni jambo jepesi, anaenda kunusuriwa fungisha ndoa, anasema ndoa isifungwe mpaka nipewe mahari yangu. Sio mahari yako wewe, wewe baba, wewe huna mahari. Mahari ni ya nani? Ni anayeolewa. Kwa hiyo wazee, mtupe sapoti katika hili, mtupe sapoti katika hili, muhakikishe kwamba tunayoyafanya muwe nyuma migongo yetu. Maana kuna watu wengine hawana aibu, wanaweza hii haki za kibinadamu siku hizi wanaweza wakaandamana, tunaingiliwa uhuru wetu. Sasa wazee, mseme huo sio uhuru wenu. Wanaweza wakaandamana kusababisha hili lisifanyike, lakini tumeazimia na ndoa tutafungisha bila hata shilingi. Kwa hiyo mwenye kumcha Mungu baada ya hapa atoe taarifa kwa murshidi wake, shekhe, kamwambieni shekhe, na mimi huku nyumbani kwangu kuna huyu jamaa tunakaa naye, kila nikimwambia kuoana au subiria nijipange, siku zinakwenda. Unajipanga nini? Hali ni ngumu sana, hali ni ngumu. Miaka 3 umekaa naye, hajashinda na njaa, hajalala na njaa, na shopping unampeleka na kila kitu unampa, unajipanga nini? Wanaume ndio wengine wenye akili za ajabu mno. Niangalie kwanza, unaangalia nini? Mara mtoto wa kwanza niangalie kwanza, mtoto wa pili niangalie kwanza. Ukimfuata hali sio nzuri, maana yake nini? Kwa hiyo kina mama tunaingilia kati swala hili. Kama kuna vijana au wazee hawataki kufunga ndoa na nyinyi kwa sababu ya hali ngumu, basi tuambieni, tutamweka kitumoto huyo mwanaume mwenzetu, tumwambie mpaka atekeleze alilolihitajia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwisho, baada ya mazungumzo yangu haya na kumuomba Sheikh Alfani aje asimame hapa aendeleze harambee na mnada, tutakuwa tuna dua hapa. Tunao mashehe zetu wawili wagonjwa, afya zao si nzuri.